Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza ndugu zetu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale mapito yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, nimekuja huku Kinyerezi kwa mama huyu ambaye unamtazama hapa, ni mtu mzima na miaka 75 ambaye anaishi na familia yake kubwa ya watu zaidi ya 10 kwenye nyumba ambayo imedondoka, imevunjika. Jumba ambalo ukizunguka pande zote unaona jinsi ambavyo ni mabati matupu na miti ambayo imesimama. Ukitazama mzunguko wake wote imefunikwa na maturubai tu, ndivyo ambavyo wanaishi. Kwa kipindi hichi cha mvua wanapitia wakati mgumu, hasa kuingiliwa na maji ndani. Sasa mama huyu alinipigia simu akiomba msaada wa hali na mali kuweza kumsaidia haya mazingira yake, kwa sababu ana familia kubwa na hawajiwezi kwa chochote. Tutakwenda kuzungumza naye kwa kina, tumsikilize kwa upande wake ana kipi cha kusema. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Kwema.
Usione na menama hivi kichwa, tulia tuongea. Nataka nikufahamu kwa majina mama. Unaitwa nani?
Naitwa Asha Huseni Kambutu.
Asha Huseni ni mama wa miaka 75.
Ndiyo.
Sawa, nataka nifahamu, uliniambia kwamba nyumba yenu imevunjwa, hususan nyumba yako wewe ambao ndo hii uko na wajukuu zako na watoto wako.
Ndiyo.
Nataka nifahamu sababu hasa ya nyumba yako kuvunjwa ilikuwa ni nini, na hapa mlihamia mwaka gani? Tuanze mwanzo kabisa, wakati mnaanza kuchukua ile eneo.
Asante ndugu mtangazaji kwa kuniuliza swali lako zuri. Mimi nilikuwa Yombo Dovya, wilaya ya Temeke. Nyumba yetu ndio nilikuwa naishi hapo mwanzo. Kufikia mwaka 1998 mafuriko yakatuingilia Yombo Dovya, wilaya ya Temeke. Tulivyoingiliwa na mafuriko hayo, nyumba zetu zikabomoka, serikali ikatuamrisha tuhame. Tukahamia shule ya msingi huko huko Yombo Dovya, tukakaa muda wiki moja. Tukatoka hapo tukachukuliwa na serikali hiyo hiyo kutupeleka Buza. Tulivyofika Buza tukapewa mahema. Mimi hema langu lilikuwa namba 28, 38, ikawa nimeishi pale. Tumekaa pale muda wa miezi 6. Serikali ikaja kutuchukua tena kutupa viwanja huku Kinyerezi na kutupatia ofa, sio hati miliki, ofa. Ofa ya kiwanja ambaye tunayo, tulikuwa nayo. Tulivyoishi hapa kwa kweli,
Maana ile eneo ambalo nalizungumzia mliokuwa mmepewa na serikali ndo hapa.
Ndio hapa.
Ambapo hamkupewa hati miliki.
Hatukupewa hati miliki ila tulipewa ofa.
Ofa.
Ehe. Ofa hiyo tukawa tumeishi naye, alafu tukaambiwa kwamba tutafuta hati miliki. Lakini Mwaka 1998.
ambapo hapa mlikuja mwaka gani?
Tulivyofika hapa kwa kweli kiwanja hiki tulivyopewa ni matatizo tupu. Mwenye kiwanja alikuja kwanza akatuambia tusijenge wala
Kiwanja ni nani sasa wakati serikali?
Gerald Mrema ambaye alikuwa anadai kwamba hii eneo ni lake.
Kwa hiyo maana yake serikali iliwapa kiwanja ambacho ni cha watu.
Ehe.
Hayo matatizo yalianza kipindi gani hasa? Nataka nijue mlivyohamia hapa mkajenga nyumba.
Kabla hatujajenga. Yaani tumehamia kama leo, asubuhi yake ndo bwana huyo akaja.
Sasa mlihamia vipi wakati unasema mlikuwa bado hamjajenga? Kulikuwa kuna nini hapa?
Kulikuwa na tulijenga kihema tu kwa sababu wao serikali ilitupa viwanja tu, lakini tuwe tunajitegemea wenyewe kujizatitia kujenga. Sasa tulivyofika, kwa sababu tulifika usiku, tukawa tumelala nje, asubuhi yake tukajenga kama hema. Tulivyojenga kama hema, yule bwana ikabidi aje akanikuta siku ya kesho yake hiyo, akaja akanikuta mimi peke yangu. Akasema nyinyi ndio mliohamia hapa? Mimi nikasema ndio. Akasema mzee yuko wapi? Nikamwambia katoka kwa kutafuta maisha. Akasema mimi nataka nikutane na mzee niongee naye. Na nyinyi hapa msijenge chochote, msifanye chochote kwa sababu mimi hapa sijalipwa. Sisi tukasema sawa. Alipokuja mume wangu ikabidi nikamwambia. Nilivyomwambia bwana yule kweli siku ya Jumapili, kwa siku hizo hizo mwaka huo huo Akaja tena, alivyokuja akamkuta mme wangu, akawa na mimi mwenyewe akanikuta, akamwambia bwana, hapa usifanye chochote, usichimbe choo, usifanye chochote kile, kwa sababu mimi hapa sijalipwa. Sisi tukasema, bwana wewe akasema, serikali ina maana imeniuza kwa sababu huyo hajalipwa, alafu na mimi imekuja kunileta hapa, nitaishije kimaisha?
So maana yake serikali ilichukua ile eneo kutoka kwake ikawakabidhi nyinyi.
Ehe.
Na hilo nyewe mlithibitisha maana yake.
Kwa sababu mwenyewe alisema ni eneo lake.
Aliwaonyesha vielelezo vyovyote vya makaratasi?
Hakutuonyesha ilipokuwa, isipokuwa alisema hili lilikuwa shamba lake.
Wakati mmefika hapa, mlivyoanza kasi ya kwanza na pili, yeye pia alikuwa ni mwenyeji anaishi mazingira haya?
Alikuwa anaishi huko huko, anakuja tu kutembelea.
Na hili eneo mlipewa ni nyinyi peke yenu au kuna watu wengine pia walioletwa huko?
Watu wengi sana walioletwa huku
Mlikuwa kama watu wangapi makadirio?
kama 94.
Kwa hiyo hapa maeneo haya kuna watu 94 mliopewa viwanja vya ofa na serikali.
Ehe, kuna wengine wamekufa, kuna wengine wapo mpaka sasa hivi.
Vizazi vyao manake vipi?
Vipo na wenyewe wapo.
Sawa, na kipindi hicho mliletwa huku na serikali ya nani ilikuwepo?
Wakati huo alikuwa Mheshimiwa Mkapa.
Okay, ilikuwa Mkapa. Mwaka 98. Sawa. Yule mtu akamwambia kwamba hajalipwa ile eneo. Ikafuatia nini?
Ikafuatia sisi tukawa tumekaa tukajishauri mimi na mume wangu, sasa tutaishije na wakati yeye hichi kiwanja anasema hajalipwa na sisi tumepewa na serikali. Ikabidi tukachukua uamuzi kwenda kwa mkuu wa mkoa. Wakati huo Mheshimiwa Makamba yupo. Tukabidi mume wangu akaenda kule, alivyoenda ikabidi akasema, jamani nyinyi, mimi bado niko mahemani.
Nani? Mume wako.
Mume wangu anamwambia Mheshimiwa Makamba, mimi niko bado mahemani.
Okay.
Bado mahemani ndio. Anasema mahemani ulikuwa mahema gani? Akamwambia niko Yombo Dovya Buza. Alivyomwambia akachukua nani ramani yake Mheshimiwa Makamba huyo, akaiweka mezani na kuiangalia. Alivyoiangalia akasema kuna baadhi watu tumewaacha pale pale Buza, kuna watu wengine tumewapeleka Kinyerezi. Sasa pale Maemani hakuna hata mmoja tuliomuacha. Leo mzee, kwa nini unasema kwamba wewe bado uko Maemani? Akasema ndiyo. Kweli mmenipa kiwanja Kinyerezi, lakini mlivyonipa kiwanja Kinyerezi, kiwanja mlichonipa ni hewa. Kwa sababu mwenyewe anakuja ananishtumu, ananiambia kile kiwanja ni changu na amesema nisifanye kitu chochote. Basi ikabidi Mheshimiwa Makamba akasema, sasa ngoja, sisi tumekupa mzee pale, tumekupa we sehemu kutokana na umri wako, tumekupa sehemu ya bonde na sehemu ya kiwanja, ujenge bondeni kusaidie katika maisha yako. Basi Bwana Makamba alichofanya akaandika barua ya kuja kumpa mwenyekiti, wakati huo yuko Bwana Juma Kagelwa,
Ambaye mpaka sasa yupo.
Sasa hivi hayupo,
Amefariki ama ameondoka?
ameondoka. Akampa barua akamwambia, nenda hii barua mpelekee, amvute raia wake, na kama hakuelewana basi njoo tena andike barua alete. Akasema sawa. Ikabidi mume wangu akarudi hapa akachukua barua akampelekea Bwana Juma Kagelwa. Alivyofika kule kwa Juma Kagelwa akampa ile barua. Wakati huo alikuwa na mtendaji Bwana Gae, Mheshimiwa Gae, naye lakini sasa hivi amefariki dunia. Wakaja siku ya pili yake kuja kuangalia mpaka hapa. Walivyokuja wakaja wakasema, mama, sisi tumekuja kuja kuangalia, tumepata barua, tutamwita huyu bwana kwa sababu nyinyi mmeletwa na serikali, leo kwa nini anawabuguzini? Basi mimi nitamuita, akileta ubishi wake basi mimi nitaandika barua nitaipeleka. Ikabidi kweli akafanya hivyo. Bwana yule alivyokuja hapa akapata ripoti kwamba anaitwa, sikumwambia mimi wala mme wangu, isipokuwa wajumbe wa hapa wakawa wamemwambia. Bwana huyo akaondoka mpaka akaenda mpaka kwa nani kule, wakawa wameongea. Walioongea kule wakaongea kwamba wewe pale kwa nini unawabuguzi wale? Akasema mimi pale mahali ninapahitaji. Akaambiwa kama unapahitaji pale, unajua kwamba wale wameletwa wana maafa? Akasema ndiyo. Wameletwa na serikali? Akasema ndiyo. Sasa ninachokushauri, kama unapahitaji pale, Wajengee nyumba vyumba vitatu, ambaye mahali pasipohamishika wala barabarani wala wapi. Wajengee vyumba vitatu cha mama, mtoto pamoja na nani na watoto wa kiume. Unaona, alafu uwape shilingi 300,000 za kuanzia maisha, kwa sababu wale ni watu walioathirika. Akasema sawa, lakini kwa sasa hivi sina. Akasema sawa, kama huna, kwa hiyo kawape ruhusa wajenge mpaka utakapopata, basi utafanya nini? Utawapa. Akasema sawa. Ikabidi bwana yule kurudi hapa, akaanza, mzee, tumegombana wapi mpaka umefika juu? Akasema mimi nimekaa miezi chungu nzima hapa sifanyi lolote wala lolote. Kwa sababu gani wewe unanikataza nisichimbe choo wala nini, watoto wangu wanateseka. Na ndio maana nimeamua kwenda kwa wale walionipa kiwanja. Wakasema sawa basi, mimi yote tumeelewana kule, basi wewe kwa sasa hivi jenga, chimba choo cha temporary, mimi nikipata hela nitakuhamisha. Akaambia sawa, ndo tukaanza kufanya kulima. Lakini hata hivyo tulivyokuwa tukifanya kulima, kuku wetu tulikuwa tunafuga, tulikuwa na kuku 75, sungura 7. Lakini bwana yule alikuwa anatufanyia hila kutuwekea naniu sumu, wakawa wanakufa.
Hapo hapo tubakie hapo, ulijuaje kama alikuwa anaweka sumu?
Ndiyo mheshimiwa, nashukuru sana mwandishi wa habari kwa kuniuliza swali hilo. Nahakikisha kwa sababu niliifuma ile sumu na nikaipeleka kwa mwenyekiti, wakati huo yuko Mama Fatuma, na aliitwa na alikiri kusema kweli nimeweka mimi sumu kwa ajili wanaharibu mazao yangu.
Mazao yake ni yalikuwa sehemu gani?
Huku nyuma huku ilikuwa mazao yake ni migomba, manake kaachiwa kiwanja kimoja na serikali huku nyuma.
Yeye aliachiwa kama mtu ambaye alipata maafa ama aliachiwa kama raia tu ambaye?
Aliachiwa kama rahia tu mwenyewe kwa sababu eneo hili lilikuwa lake, vikatoka viwanja vitatu, yani viwanja vitatu, hiki hapa na cha kwake na kingine kiko nyuma kabisa. Sasa kiwanja hiki hapa tukapewa sisi, kiwanja cha katikati hapo ndo kapewa yeye mwenyewe kwa sababu hichi amefidia kwa shamba lake liliokuwepo.
Mwaka 98 hapa palikuwaje kipindi hicho?
Hapa palikuwa ni msitu, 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 majoka, kila kitu hapa. Isipokuwa huku nyuma nyuma huko ndo kulikuwa na midizi, lakini hapa tulipo hapa kwenye tulipojenga sisi kulikuwa ni msitu, majani, tena watu walikuwa wanafanya choo. Wakati tunavyokijenga nyumba hii tulichubuka mikono mizima mpaka miguuni huko.
Sawa, tuende moja kwa moja tufahamu sasa. Yeye aliwaua wanyama wenu ikiwemo kuku kwa sababu anasema kwamba alikuwa anakula mazao yake. Wewe ulivyopitia, ulivyofuatilia, ni kweli alikuwa anakula mazao yake ndio maana akawekea sumu?
Wala ni umwamba aliokuwa nao, kwa sababu yeye ni mwamba na ni babe na tajiri. Sisi maskini alikuwa hataki, kwa sababu tulivyopata kiwanja hichi wana kijiji wa hapa walituambia kusema nyinyi mmewekwa hapo mtapata shida, kwa sababu huyu bwana aliahidi sehemu hii nataka iweke taasisi ya serikali, iweke hospitali au shule au msikiti au kanisa, lakini sio mtu hivi hivi, nitamsulubu mpaka atakoma.
Ndio alivyosema yeye.
Ndio alivyosema.
Wewe uliambiwa na watu ama alikwambia mwenyewe ama ulisikia wapi?
Niliambiwa na watu na mwenyewe, ndugu mheshimiwa, nitavyoendelea kusema nitalikuta alituambia hata sisi wenyewe.
Siku hiyo wakati anawaambia maneno ilikuwaje?
Siku aliyotuambia maneno
Hayo ambayo unasema, yani hayo ya vitisho hayo, ilikuwa ni siku ya waje? Yani siku hiyo aliwakuta hapa nyumbani ama mlikutana naye wapi? Kwa sababu unasema kuna mengine pia alikwambia hata wewe.
alituambia kwa sababu alivyokuja hapa tatizo baada ya vuguvugu la hili kiwanja kutuibia hiyo ofa yetu. Na ndio alivyotuambia kwamba nitawasulubuni mahakamani mpaka mtakoma.
Hiyo karatasi ya ofa iko wapi?
Ipo hapa.
Mwagiza basi mtu ailete au naye?
Hapo ipo.
Sawa, wewe endelea. Hayo mateso yote na hivyo vitisho vyote vilifanyika mwaka gani hasa? Yaani mwaka
Kwa vitisho hivyo nilivyohadisia hapo ni mwaka huo huo, mwaka wa 98.
wa 98.
Baada kutaniu ikabidi kutusulubu sulubu hivyo na kututishia hivyo hiyo 98 mpaka mwaka 2000 ni mateso. Mpaka 2001 Ikabidi bwana yule akalegeza kamba. Alivyolegeza kamba akatutaka kwamba mahusiano, kwamba yeye na sisi tuwe kama ndugu.
Ilikuwaje siku hiyo yani mpaka akataka mahusiano? Simulie hiyo moment.
Ilikuwa hivi. Bwana huyu baada ya kuua au kuiba kuokota hiyo mifugo yangu, nilivyoifuma hilo fuko la sumu, ikabidi tu nikaenda kwa mama mmoja anaitwa Mama Fatuma, alikuwa mwenyekiti hapo zamani.
Kuua mifugo yako
Tulivyokwenda kule ikabidi nitue, akaandikiwa barua yule bwana, akawa amekuja pale. Kuja akakiri kwamba kweli mifugo mimi ndio nilioua kwa sababu wananiharibia mifugo nani shamba langu. Wakatoka wazee pale, hayati sasa hivi Mungu amweke mahali pema Mzee Mshindo na wenyeji wengine, walikuwa wajumbe wengine, wakasema, Bwana Mrema, unajua kwamba sehemu hii sasa hivi Kinyerezi ni sio shamba isipokuwa ni mji? Akasema ndiyo. Leo unasemaje wewe kwamba mifugo ya nani wanaharibu mazao yako, kwani hii hapa sasa hivi ni shamba? Akasema hapana. Akasema basi umefanya makosa. Ikabidi akakiri makosa. Lakini katika kukiri kwake makosa ni kukiri hewa tu. Ikabidi akamuuliza mume wangu, sasa wazee wakasema, sasa mzee Chipa unasemaje? Akasema mimi sio mkaaji wa nyumbani, anayekaa nyumbani ni huyu. Unaona, sasa inabidi tumuulize mwenzangu. Mimi walivyoniuliza, mimi nikasema jamani, mimi nataka tuende kule kule tulikopewa hichi kiwanja, kwa sababu kiwanja kitoka tumefika ni matatizo. Sasa nataka tufike kule tulipoleka kiwanja, watutafutie kiwanja kingine.
mwaka 2001.
Ili hiki tuache hapa, manake sisi hata maisha hatuna. Ikabidi mama yule mwenyekiti akasema, Mama Chipa, kwa kweli sasa hivi viwanja ni shida, ila tu huyu bwana inabidi akuombeni msamaha. Ndio yule baba akaamka na kuja kunishika mimi, mama, nakuomba nisamee, unaona, nisamee sana. Mimi kwa ulofa wangu na mume wangu tukasema basi kama ndio hivyo basi tumekusamee. Kwa hiyo hiyo mbuzi au nani kuku pamoja na nini, hatukulipwa hata senti 5. Hivyo hivyo imeshia hivyo hivyo. Ikabidi tukawa, akanambia mama, ingia ndani ya gari turudi nyumbani. Mimi nikaingia ndani ya gari, huyu bwana kwa sababu alikuwa na baskeli akawa anarudi na baskeli. Mimi ndani ya gari ndio ananithibitishia. Anambia mimi kusikiliza maneno ya watu, sasa hivi sitosikiliza maneno ya watu. Kwa hiyo mama, mimi nataka tushirikiane. Nikamwambia haina shida, wewe ni mwanangu tu, kama mwanangu wengine niliowazaa. Ikawa kweli tukarudi mpaka hapa nyumbani, tukawa sasa ushirikiano kama kawaida. Akanunua eneo hilo hapo, jirani yako unaiona nyumba hiyo hapo.
Ile nzuri nzuri.
Akanunua hapo kwa mtoto mmoja anaitwa Acheni Kagelwa. Tena huyo Acheni Kagelwa alikuja mpaka kwangu hapa, akanambia mama, kubali ununue ili anunue huyu bwana kwa sababu kanijia hapa kunambia nilitaka nimetangaza, akasema anataka kuwanunulieni nyinyi wazee. Sasa wewe kubali anunue hapa ili awahamishieni hapo nyinyi, yeye aunganishe na hiki kiwanja chake. Ikabidi mimi nikasema kwa sababu hiki nimethibitishwa mimi mwenyewe, kwa sababu kilivyopimwa kiwanja hiko mimi nipo, haina shida. Akasema sawa. Ikabidi kweli yule bwana akanunua. Tena kiwanja hicho amenunua ndugu mtangazaji, ni 300,000, 300,000 tu kiwanja hicho alichonunua. Akanunua 300,000 kwa awamu mbili, alitoa tarehe 15 na mwisho wa mwezi. Akatoa, akalipa, akananio, akaanza ujenzi. Ujenzi wake amewachukua nani Mbagala Kuu, walikuwa wanalala hapa. Vifaa vyote alikuwa analeta hapa. Simenti kila kitu analeta hapa.
Wakati huo sasa mmesharudisha urafiki sasa. Hamna chuki.
Hamna chuki.
Vifaa vya ujenzi kama simenti, sijui nini nini, makorokoro yote ya ujenzi hapa.
Yote alikuwa ndani mwetu anaweka.
Wakati huo alivyokuwa anajenga, nyinyi mlikuwa mnajua anawajengea nyinyi ama ilikuwa?
Katika nafsi yetu tulikuwa tunasema labda anatujengea kwa kauli yake aliyoitamka mwanzo. Basi wale wote wajengaji walikuwa wanalala hapa, wanalala nje hapa, wengine wanalala ndani asubuhi kwa sababu wanatoka mbali, wanakaa hapa. Wamejenga ile nyumba mpaka ameimaliza.
Bila buguza, bila kelele, bila nini. Akachukua funguo kumpa mwanangu ambaye anaitwa Sefu Saidi Chipatilo. Tena funguo hizo alinipa, alinikabidhi mimi, akanambia mpe Sefu hizi, nishaongea naye mtoto wangu.
Sefu ambaye ndo
Mimi nikaja ili ni mlinzi wangu ailinde hii nyumba. Mimi alivyokuja Sefu nikamwambia kakaako kaacha funguo hii. Akasema sawa, akachukua ile funguo, wakaelewana wenyewe kwa walivyoelewana. Ikabidi huyo mwanangu akawa anakaa nyumba hiyo. Sisi bado tuko nyumba hii tunaishi. Unaona, ikabidi tunaishi. Tumeishi, tunaishi vizuri, tunaishi. Ikafikia mwaka mme wangu kafiwa na babake mzazi. Ikabidi tutoke twende Lindi kwenye msiba. Vitu vyetu, vifaa vyetu ambaye pamoja na karatasi ya ofa hizi zote tukampa mwanetu huyu ili aweke nyumba, kwa sababu nyumba yetu wakati huo ilikuwa mbovu, hatujaijenga vizuri. Kwa kuogopa itaweza kachukua. Huyo mtoto aliyokaa hapa hatumwamini vizuri. Basi tukaondoka zetu Masasi na Lindi kwenda kuzika. Tumekwenda kule tumezika, tumekaa, tumepatana patana, tumekaa kikao, tumemaliza, ikabidi turudi. Tukarudi hapa nyumbani. Tulivyorudi hapa nyumbani tumekaa kama siku tatu tu toka turudi. Tukawa bondeni huku, nilikuwa napanda panda, tunapanda mpunga, kulikuwa na shamba la mpunga tunapanda panda. Tukawa tunapanda panda, ndio tunamwona kijana mmoja anakuja pale. Anavyokuja pale anateta, anaongea na babake. Anaongea na babake, anavyoongea naona wanaongea kama kwa huzuni. Anateta teta. Mimi nikawa na hofu, nikauliza kwani tatizo nini? Ikabidi bwana huyu anazidi kuteta teta. Matokeo yake nikasema jamani tatizo nini? Ikabidi mume wangu akasema basi tusogee pale kwa mamake. Alipofika pale akasema bwana Sefu katuandikia meseji ya kwamba nani baba huyu niende mimi kwa babake Musa, kuna mtoto Musa. Niende kwa babake Musa ampigie simu bwana Gerald Mrema, mtoto watu asimweke ndani kwa sababu huyu mtoto anasoma. Sasa ndo tumekuja hapa, ndo kuja tunampigia Sefu sasa anaita apokei. Mimi nikasema, mheshimiwa mtangazaji, nikasema kwa hisia yangu huyo Sefu yuko ndani
Ndani ukimaanisha ambaye Sefu ni mtoto wako, amekamatwa kwa sababu gani?
polisi, ni mtoto wangu. Ndio hapo naendelea, yuko ndani hapo. Cha msingi ndio maana hapokei simu. Cha msingi nani, mpigieni huyo bwana Lele, muulizeni hivi na kuambia, muulize kusema hivi, nasikia Sefu yuko ndani, kulikoni? Malizeni hapo hapo. Akasema sawa. Kweli ikabidi akachukua na simu yangu akampigia, kwa sababu tulivyokuwa na mahusiano na namba zake za simu nilikuwa nazo. Akampigia bwana Gerald Mrema. Alivyompigia akaitika, halo halo, akasema nasikia Sefu yuko ndani, kulikoni? Akakana, Sefu hayupo ndani, isipokuwa Sefu ninaye hapa, ila mtuhumiwa wangu nimemweka ndani, Sefu ninaye hapa, naenda naye Mongola ndege kumtafuta mtuhumiwa mwingine. Ikabidi tukasema sasa basi ukisharudi inabidi uje nyumbani. Akasema sawa baba, nitarudi. Haya, tukakaa. Sasa tukikaa tunampigia bwana Sefu simu hapokei, tunampigia hapokei, tukawa tunampigia ye mwenyewe, matokeo yake inaita mpaka inakata, inaita mpaka inakata, mpaka akapiga akakata kabisa. Tukawa tukipiga hapatikani bwana Hilda Mrema huyu. Tumekaa mheshimiwa nani mtangazaji, tumekaa mpaka tumekaa mimi namwambia mume wangu mtoto huyu yuko ndani, mume wangu mtoto yuko ndani. Anakuja kuniambia hapana, hayuko ndani, huyu yupo, atamuona. Kumpigia hapatikani bwana Mrema, tukimpigia Sefu mwisho tukawa hapatikani ule mtoto.
Tumelala, tumekaa, tumekaa, tumekaa. Mume wangu mimi binadamu ukanipata usingizi. Mume wangu ikabidi atoroke, akaenda kwenye nyumba ile. Kwenda kule kakuta mtoto nguo, kumbe alichukua ameweka hapo, zingine amefua, zingine ameweka katika maji, zingine ameziweka pale, mlango uko wazi. Ikabidi mume wangu akasema nikimwambia sasa hivi huyu atakuwa na atalia sana. Ikabidi akazichukua zile nguo akazificha, ule mlango akaufunga, akaenda bondeni kwa wenzie. Alivyoenda bondeni kwa wenzie, ikabidi akawauliza, jamani, Sefu mmemuona? Akasema Sefu hatujamuona mpaka hivi hajakuja. Kulikuwa muda wa saa 7 za usiku. Sefu mpaka hivi hajarudi, hajarudi Na sasa hivi tunampiga simu hapatikani. Ikabidi tukarudi, akarudi. Kurudi akaingia ndani. Alivyoingia ndani vitu mimi nimeamka. Nilipoamka nikasema, wewe Sefu umemuona amepita? Maana alikuwa na kawaida, ndugu mtangazaji. Japokuwa alikuwa anakaa nyumba mzuri na vitu vizuri, lakini kakizoea choo cha mama cha wazazi wake kilichokuwa cha kimaskini. Alikuwa anapita anakwenda chooni kwetu. Kule alikuwa hatumii kile choo. Sasa kila akipita tulikuwa tunamsikia, na saa ingine anaita mama. Nikamwambia wewe, maanake tusistuke, mimi naenda chooni. Haya, sasa siku hiyo tukaona kutwa mzima, kucha nzima hatukumuona.
Kwa maana yake usiku alikuwa anatoka kule anakuja huku.
Anakuja huku choo cha huku. Kule mule ndani kuna kila kitu, lakini alikuwa hatumii.
Na hajawahi kuambia kwa sababu gani alikuwa atumii kule anakuja huku.
Alikuwa anasema mimi situmii maanake nisije ikaja ikawa shida baadaye. Mimi natumia huku kunichokizoea. Basi ikabidi tukauona kimya mpaka asubuhi. Ikabidi akaenda kule kwa mwenzake alikomkamata mtoto yule Musa.
Nani kaenda?
Akaenda mzee. Alivyokwenda kule kweli akakuta, akasema bwana Mrema alikuja hapa. Alikuja tena, alikuja na askari yake Konstantino, alikuja naye mpaka hapa, ambaye ndio askari wake. Akaja hapa akawa amesema watume wangu wako ndani, nimeshawaweka ndani polisi. Unaona, na nani, kwa hiyo nyinyi nani hapa laptop tumeichukua, uje na shilingi 50,000 uje uchukue laptop yako, ambaye laptop ya bwana yule ya kazini kwake. Basi ikabidi wakaondoka, wakarudi, tuliambiwa hivyo leo asubuhi twende. Kurudi hapa ndo akatuambia mtoto yuko ndani, kwa hiyo tumpelekee chai. Haya, kapika chai, kamaliza chakula, nani, futari, vitafuno, wakatoka. Huyu mume wangu pamoja na mdogo wake anaitwa Idrisa. Una kule baba Musa akaondoka mpaka kule. Walipofika kule kweli wamekuta Konstantino yuko pale. Ikabidi wakaanza, jamani hapa nani? Akasema kweli Sefu yupo pamoja na Musa, lakini mtumiwa aliyokuwepo hapa ni nani? Musa. Huyu nani Sefu kaambiwa tu, nimeambiwa tu na bwana kubwa nisimtoe. Basi sasa muulizeni sasa, wapigie, mpigie simu, kumpigia simu, bwana wale nani wamekuja hapa. Mimi nimetoka hapa nilipo, niko Mlandizi, huko Mlandizi. Sasa hawa watu wamekuaje? Hapo usiwatoe. Na babake Musa na babake Dani Sefu amekuja, na Sefu mwenyewe akamwambia mheshimiwa nipe simu. Akampa simu. Bro, mimi unaniweka ndani kwa sababu gani? Akamwambia sikukuweka mimi ndani, amekuweka polisi bwana. Usinisumbue. Ikabidi basi polisi ile ikasemaje? Basi nyinyi rudini. Huyu nani kesho, kwa sababu Jumapili atakuwepo, nyinyi njooni Jumapili muje hapa. Itakuwa nani? Haya, utatoka sawa. Ikabidi wakarudi. Kurudi siku ya Jumapili wamekwenda. Kwenda kweli bwana Mrema amekuja pale. Kuja pale anaongea, anazungumza, oh, wizi. Wewe bro, mimi ndani mwako nimekaa, nyumba yako nimejenga, umejenga mwanzo mwisho, nimesimamia mpaka hivi. Leo unaniweka ndani kwa sababu gani? Anachokisema hakuna. Huyu mwingine anamwambia huyu ndo ameiba laptop. Huyu ndo ameiba laptop.
Laptop iliibiwa wapi?
Anasema mwenyewe anadai kwamba iliibiwa nyumba yake ya gorofa. Kuna ana gorofa, nyumba yake kuna gorofa moja mbele huko.
Kwa hiyo maana yake na yeye anaishi maeneo haya.
Kwa sasa hivi anaishi maeneo haya, lakini wakati alivyomfunga huyu mwanetu, yeye alikuwa anaishi nani Na majumba 6. Hii nyumba alijenga tu. Sasa walikuwa wamekaa vijana tu aliwaweka wafanyakazi. Kama alivyomweka mfanyakazi hapa mwanangu, na kule aliwaweka wafanyakazi kabla mwenyewe hajahamia.
So kwa kuendelea sasa, kwa nini alimfungia, yani alimpeleka polisi mtoto wako?
Alimpeleka polisi kwa ajili, ikabidi akamsokomezea kesi ya kusema yeye amefanya mchongo.
Kwa maana yake mtoto wako yeye ndo kashirikiana na wezi, ikaibiwa laptop kwenye nyumba yake huko. Ikawaje?
Basi sasa alivyofika siku ya Jumapili alivyofika pale, ikabidi wakawa wameongea, kuongea ongea ongea ongea, ikabidi akasema sasa hao wamekuja na dhamana, nani tumekuja na dhamana ya mtu mmoja mmoja kwa dhamini ili watoke, kama kwenda kesi mahakamani basi watatokea kwenda kesi mahakamani. Sawa, ikabidi wamechukua, anatoka nje anaandika message, fanya kila njia watoto wasitoke waende mahakamani mpaka wakae mama mpaka waende mahakamani. Yule Konstantino ambaye ndo askari wake akasema, bwana, message kanipa mheshimiwa hapa kwamba hawa nisiwatoe.
Kwa nini ngoja, sorry.
Yani
Kwa nini unasema ni askari wake?
askari wake kwa sababu ndo aliokuwa anapatana naye, ambaye na yeye ndo pamoja alikuwa na kila kitu anachomwambia basi yeye ndo anakifanya.
Lakini kwa sheria na kanuni za hapa hakuna mtu ambaye anamiliki askari.
Sasa Bwana Mrema ndio anamiliki ya askari. Kwa sababu sisi wenyewe manake nakwenda narudi nyuma, kwa sababu mheshimiwa nani anasema hivyo, kwa sababu sisi anachotufanyia Bwana Mrema tukienda kwa maaskari hawatilii mkazo. Ila Bwana Mrema akitaka kuamua kutufanyia sisi, askari anafanyia mkazo. Kuna barua chungu mzima sisi tunapeleka letu, lakini hawalifanyii mkazo. Ila Bwana Mrema akipeleka kuhusu sisi haichelewi hata dakika.
Kwa maana yake kwa upande wenu mnaona kama askari hawatendei haki.
Hawatendi hata mara moja. Alia baba kwa uchungu. Kwa uchungu babangu, tunateseka kama sisi wakimbizi wakati wa Tanzania. Masasi babangu, nakuuliza swali, Masasi sio Tanzania?
Ni Tanzania yote.
Lakini tunanyanyasika, tunanyanyasika.
Sawa, tuendelee. Umesema kwamba askari wake akawaambia,
Akaambia asitoke mpaka Jumatatu waende mahakamani. Sawa.
maana yake yule askari aliamua kuwafichulia siri aliyopewa na yule jamaa kwamba bwana huyu kaniambia.
Ndio. Nisiwatoe mpaka Jumatatu tuwapeleke mahakamani.
Huyu askari hadi sasa yupo.
Askari huyo hapo hadi sasa sijui kama kafa au yupo, lakini alikuwa stakishari.
Kwa maana yake alikuwa hafuati sheria, alikuwa anamsikiliza mtu.
Ni kweli kabisa unachokisema mheshimiwa.
Okay. Sawa, baada ya kuambia kwamba watoto wameambiwa wasitoke, nini kikafuatia?
Kafuatia sisi tukarudi. Kufika yule akasema Jumatatu, huyo huyo askari anatuambia Jumatatu itabidi muende mahakamani. Sasa mchukue dhamana ya mahakamani ya watu, dhamana hiyo mchukue, kila mtu achukue mtu mmoja mmoja. Sawa. Sie tulivyorudi nyumbani tukajiongeza, tukasema japokuwa askari kasema tuchukue dhamana mtu mmoja mmoja. Tulichukua polisi ya mtu mmoja mmoja, lakini hatukuwa na mafanikio. Leo mahakamani tukichukua ya mtu mmoja mmoja tutakuwa na mafanikio? Jibu hakuna. Tulichokijifanya, kila mtu tulichukua watu wawili wawili, wadhamini hao wawili wawili, ikabidi tukaondoka nao mahakamani siku ya Jumatatu. Tulivyo mahakamani kufika Jumatatu, ndipo alipofungua faili ya yule bwana Ele Mrema kwamba hawa wote ni watuhumiwa. Alipofika pale akawachanganyisha, kwa sababu Musa namba 1, nani Sefu namba 2, yani ni mtuhumiwa. Basi ikabidi pale wale watoto wakakana, kukana,
Na shtaka lao lilikuwa linahusu nini?
kuvunja na kuiba. Basi ikabidi wale watoto wakakana, walivokana ikabidi wakawekewa tarehe na dhamana ikawepo. Sawa. Ikabidi akasema mmekuja wadhamini, akasema ndio. Ikabidi basi mpaka ishe mahakama alafu tutawaiteni. Sawa. Ikabidi tumekaa nje kungojea dhamana.
Tumekaa mpaka saa 11 ndipo wanatuita dhamana. Wakati Bwana Mrema tayari keshatoka nje, keshaandika meseji kumwandikia hakimu. Basi sisi tukaingia mle ndani, kuingia wadhamini mmetokea ndio. Ikabidi anasema wadhamini ninayetaka watatu watatu. Wadhamini watatu watatu, saa ngapi? Saa 11. Kwa hiyo wadhamini kila mtumiwa wadhamini watatu. Sasa tukajiuliza, huwa watoto wameua mpaka wakawa wadhamini watatu watatu. Kwa kweli tulisikitika na tulilia sana. Lakini kwa sababu sisi wa masikini hatuna kitu, hatuna haki, ikabidi sisi tukakubali. Haya, tutoke twende Kinyerezi, tuke twende mpaka serikali ya mitaa, tukatafuta mdhamini watatu, tutampata wapi? Akatuambia nyinyi nendeni nyumbani mkafanye udhamini, mkija hapa mtakuja, lakini muje kila mtu shilingi 30,000 30,000 nauli.
Nauli za nani?
Yani tukienda pale siku ya pili yake tuwape maskari nauli ili waende wakachukue.
Maana yake jumla 60,000.
Ehe, watu wawili. Sawa baba, tumekuja tumejikakamua. Wenzangu kule wakatoa 30,000 na sisi hapa tukatoa shilingi 30,000. Jumla shilingi 60,000 na barua, picha nini kila kitu ya watu wadhamini watatu. Tukaenda mpaka kule, kwenda kule tukaziweka. Haya, kesho watarudi. Sawa. Watoto hawakurudi.
Maana yake walishapelekwa magereza.
Walishapeleka Keko. Walivyofika tulivyopeleka zile pesa, uende mkachukua, akasema kesho tunaenda kuwachukua. Kwa hiyo wakichukua mtaona watoto wenu wanarudi nyumbani. Tukasema sawa, basi hawakurudi mpaka siku ya tarehe ya kesi. Kwa hiyo hela zile wamekula, kutekeleza hakutekeleza. Siku ya kesi tumekwenda kule, kwa kweli watoto tumewakuta. Tulivyowakuta pale watoto wakananiu wakaongea, ndio akaachiwa kwa dhamana tena, kwa sababu sisi tuliwahi kupeleka, ikabidi wakaachiwa, tukarudi nao. Baba, kesi imesema kwa wiki mbili tu. Watoto watapewa mifungo miaka 8, kila mtoto miaka 8. Miaka 8 watoto wanachukua wanafungwa miaka 8 kwa laptop. Watoto wana
Yani hukumu yao ilikuwa inahusisha laptop tu peke yake.
peke yake, hakuna kitu kingine baba. Na hawakuvunja wala nini. Ushahidi wa kuvunja hakuna. Mtoto afadhali angesema huko alikuwa kwa amempa, lakini kwenye gorofa kuna mbwa, kuna watu, lakini
Kwa kuvunja na kuiba wakapewa kifungo cha miaka 8 jela.
ndio basi.
Na kesi ilisikilizwa kwa wiki 2 unasema.
Wiki mbili tu baba, wiki mbili tu. Basi ikabidi sisi tumerudi hapa. Baba, sikukubali, nikasema mwanangu hapana, hapana, hapana. Tukashughulika kukata rufaa. Tumeshughulika kukata rufaa, tumeshughulika kukata rufaa, tunakata rufaa. Tumekata rufaa, tunakata rufaa, kweli rufaa imekwenda, tumekwenda. Kapata ripoti. Baba, nimekuja kukamatwa mimi hapa kwanza. Akaja na huyo askari wake Konstantino huyo. Akaja kunitafuta mimi, kutaka kunikamata mimi. Kwa kweli Mwenyezi Mungu, ulikuwa mwezi wa Ramadhani kama huu. Kuna ndugu yangu, nikasema ndugu yangu wiki moja sasa hivi sijamuona, kwa hiyo ngoja nikamuone. Baba, nikatoka mimi kwenda kwa, nilivyomaliza kuswali tu nikaondoka kwenda kumuona mwana mjukuu wangu. Kidogo Bwana Mrema na askari wake wakaja hapa nyumbani.
Hapa nyumbani kwako.
Mimi sipo.
Ilikuwa majira saa ngapi?
Ilikuwa majira ya asubuhi.
Asubuhi.
Ndio. Alivyokuja hapa ikabidi akauliza, huyo Mama Chipa yuko wapi? Watoto wakasema Mama Chipa yuko kule kwa dada yake. Kuna mtoto huyu sasa hivi ndio yuko form 4. Wakati yuko umri huu hapa, yuko mdogo tu. Yule akasema, ai bibi keta kununua naniu dawa. Basi ikabidi twende, ikabidi tukaondoka, wakaondoka. Wakanitafuta, mwanangu akaja, mama, mama unatafutwa na polisi pamoja na Mrema.
Wananitafuta kosa langu nini mimi mpaka wananitafuta? Sijui wanakutafuta. Mimi ikabidi mimi na nikasema ngoja, kanichukua Usna, nikasema Usna amenichukua, nampeleka wapi mjukuu wangu? Nafuata huyo mdogo wangu akasema, dada, Sefu alitekwa hivyo hivyo kuchukuliwa, matokeo yake mtoto kafungwa, na wewe hivyo hivyo utakuja kupotea. Kwa hiyo dada ondoka. Akaingiza ndani akanipa shilingi 2000. Mimi nikaondoka zangu kukimbia. Alivyo kunikimbiza, amenikimbiza mimi nikakimbia moja kwa moja mpaka Mnazi Mmoja.
Yaani maana yake wewe ulikimbia. Kwa sababu gani?
Nilikimbia kwa sababu amenitia hoga. Mwanangu alimkamata pa bila sababu na mkamwangamiza mpaka leo. Na mimi bila kukaa standby kwanza kuhangaika kwenye serikali kabla bado sijakamatwa nitadidimizwa. Ndipo nilipokimbia.
Ukawaacha wakiwa hapo.
Nikaacha hapa, ikabidi nikakimbia mimi, nikaondoka hadi Mnazi Mmoja stendi. Nikakaa. Nimekaa stendi mimi.
Yaani maana yake ulienda hadi barabarani, ukapanda gari, ukaenda Mnazi Mmoja.
Ndio.
Kwa nini ulichagua Mnazi Mmoja?
Nilichagua kwa sababu kule mahakama, nilikwenda mahakama yale niliyokata rufaa pale, nilitaka kwenda nikatoe story ya jinsi ninavyolifanya huyu bwana na kujivuna kusema laana wewe nyumba hii mpaka nahakikisha nasafisha. Na kweli nilienda mpaka pale mahakamani na nilimkuta yule karani. Na mahakama ya wilaya sasa hivi ambaye yamehamia hapa.
Ulienda mahakama gani?
Nikaenda kule,
Na huo ni mwaka gani?
ulikuwa mwaka na 11, 2011.
Na mtoto wako alihukumiwa mwaka gani?
Mwaka huo huo.
2011.
Basi ikabidi tukawa tumetoka, tumerudi zetu, nimekwenda kule nikamwadisia yule nani, akasema hapa hawezi nani hiyo anajisumbua bure wala nini, kwa ajili umekata rufaa wewe ndo kama sheria itapita mkondo wake. Mimi haya nikarudi. Kurudi hapa mheshimiwa, kwa kweli kwa hofu ya kuogopa mwanangu alididimizwa hivi hivi na mimi nitadidimizwa, ikabidi mimi nimelala nje majumba tofauti tofauti kwa kumkimbia bwana huyu nisije nikakamatwa tena na polisi pabila kuwa na kibali maalum.
Kwa nini?
Ikabidi mimi nilikuwa nalala Kinyerezi mwisho kwa majirani tu, mara napigiwa sehemu nyingine na kwenda kulala, mara napigiwa, yani nawaacha wanangu, nawaacha nini, namkimbia mtu. Nikawa nimekimbia kimbia hivyo mpaka siku tukakamilisha barua mheshimiwa uliopewa
Hiyo ya kwanza au ya pili?
hii ya pili. Tukaenda kwa Mheshimiwa Kova na mume wangu akanambia pita huko, tukapita tukaenda kwa Mheshimiwa Kova, ikabidi tukamhadisia mambo yote jinsi ilivyo. Ndipo mheshimiwa akatuandikia barua hiyo, akasema hii barua pelekeni kwa nani, kwa mkuu huko ndani hapo OCD, wakati huo yuko Juma Mlilo. Ikabidi sawa, tukarudi. Nilivyorudi, ilivyofikia tarehe ya nani ya kwenda, tukasema tupitie kwanza mahakamani, tukishapita mahakamani ndio tupeleke. Maana tulipeleka mara ya kwanza, na yeye kwa kweli Mheshimiwa Kova alisema msimpe askari yoyote zaidi ya mwenyewe kumkabidhi hiyo barua. Tukasema sawa, ikabidi tukaenda mahakamani. Kwenda mahakamani kufika tu mimi natiwa mkononi. Nikakamatwa mimi.
Ukakamatwa na nani?
Yeye Gerald Mrema pamoja na Constantino pamoja na Elias, walikuwa maskari wawili, wakaja kunikamata mimi pale pale mahakamani.
Walisubiria manake utoke ndo wakukamate ama walikufuata mule mule ndani?
Mule mule ndani nimekaa tunasikiliza kesi ya mwanangu.
Ambaye
Basi wakanikamata mimi. Kwa kweli nilijitahidi kukana kwanza, nilikataa kabisa na nilisema sitaki kunigusa, maana walikuja kutaka kunikamata kwa nguvu, nikasema sitaki, nikavua nguo hivi nikafunga, nikasema kama kuna mwanamume aje kuja kunikamata, aje kunikamata hapa. Nikasema sana, yani nikasema kwa nguvu sana mpaka serikali nani polisi ananiambia mama, nikamwambia hapana, naonewa tena, naonewa kweli kweli. Ikabidi wakanichukua wakaniweka pembeni, wakanioji, nikawaeleza wakati anapiga simu lije Kalandinga nije nichukue. Basi mimi nikawaeleza, akanambia mama pole, kwa hiyo basi wewe fata sheria. Nikamwambia sawa. Na huyu mume wangu akaja akasema, mke wangu utulie, usije ukapigwa, barua hii mimi nitaipeleka kabla hujafika.
Wakati Wakati huo ulikuwa na makadirio ya umri wa miaka mingapi wewe kama wewe? Ni miaka mingapi hivi kwa kumbukumbu zako?
65 hivi. Basi baba univumilie, baba.
Hamna shida.
Baba univumilie. Basi ikabidi mimi nikakamatwa. Nimekamatwa mimi kama jambazi. Polisi huyu ana bastola, driver huyu nani ana bunduki hapa. Nakwenda mimi nimenyamaza tu kimya. Wananiuliza, mama, unajua kitu gani nilichokamatiwa? Mimi nikasema mimi sikijui kitu gani, kama nimekamatwa namna hii mimi sielewi. Anaambia, we mama, una kesi ya jinai. Jinai ipi? Wewe una kesi ya jinai, unataka kumuua Mrema kwa kutumia mdomo.
Maajabu. Au ulimtishia kumuua maana yake?
Wala nikasema ndiyo maana yao.
Si ndio maana hiyo kesi?
Nikasema mimi kutumia hivyo kusema bwana Mrema mimi leo nitakuua mimi. Nikasema Mungu ndo anayejua. Sijaonana naye isipokuwa sikatai toka amenitendea kitendo alichotenda kumfunga mwanangu. Sina mawasiliano nao. Nawaambia polisi, sina mawasiliano naye, na uchungu kwa sababu mwanangu amemuonea.
Sawa, ukawekwa pale ukaambiwa kosa lako ndio hilo kwamba umemtishia mtu kumuua kwa kutumia mdomo.
Ndio. Nikatoka kweli nikaletwa mpaka polisi Stakishari. Nikateremshwa pale, nikaanza kuwekwa mabusu. Kidogo mume wangu amekuja na ile barua, kweli akamkuta bwana Mlilo, akamkabidhi. Alivyomkabidhi bwana Mlilo ile barua, akabidi aisome. Alivyoisoma ile barua, tunasikia anatamka huko, anauliza nani aliyokwenda kumkamata mama mmoja mahakama ya wilaya? Nani aliyokwenda kumkamata? Ikabidi watu wote wanasema Elias na mwenzio nani Konstantino. Akasema sasa barua hii na njoo. Ndio wanapigana simu kwa sababu mimi niko huku sasa na yeye huyo ananihoji na kutaka kunikandamiza. Basi mimi nahadisia pale kidogo, anapigiwa simu, ngoja mama. Akaenda kwenda kule, ndo anamkemea, nyie mnaleta kiukabila ukabila. Ndo akaambia chuchumaa inuka, chuchumaa inuka.
Anaambiwa nani?
Anaambiwa Elias
Askari. Alikuwa anamtetea mwenzake ambaye ndio kabila lake.
askari. Yani sasa Constantine nani huyu mheshimiwa Mlilo
Akampa adhabu ile ya kuchuchumaa na kuinuka.
akampa adhabu hiyo. Chuchumaa na kuinuka, chuchumaa na kuinuka. Basi ikabidi bwana yule kachuchumaa akachukua, akasema sasa hivi mama watu mtoeni na mimi ufanye uchunguzi, msilete mambo ya ukabila kabila, ufanye uchunguzi wa kina. Unavyofanya uchunguzi na mimi niko nyuma yako na kufuatilia. Bwana yule sawa, ikabidi tukatoka. Ndio saa ile ile hatukulala.
Saa ile ile ulikaa mahabusu masaa mangapi?
Nilikaa kama lisali moja tu. Yalikuwa masaa kama matatu hivi na kuhojiwa. Ikabidi nikatolewa. Nikarudi, akasema hata hivyo nitafuatilia kweli. Ikabidi bwana yule afuatilie kuja. Alivyokuja akanikuta mimi nafagia. Nafagia bwana huyu. Huyu bwana ana mzunguko wake, watu maadui wangu mimi wasionitakia mema
Nani?
nyuma huko.
Nyuma nani?
Ikabidi kuna mama mmoja hapo jirani yangu, mwinginewe.
Jirani yako mwingineo sasa. Ana shida gani?
Yeye asijui, mimi simuelewi, lakini yeye ana chuki na mimi tu.
Sasa.
Unaona hiyo? Ikabidi kafika hapo. Molongo aliyopata huyo polisi jamani, kosa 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 Selemani Kova. Mimi saizi najia debe. Saizi miaka 30 sijui ningefika, ningenaona ningefia jela.
Kwa nini?
Kwa sababu huyo mama na kamati yake yote ilinishindilia,
Kukushindilia wapi?
kunishindilia kwa yule askari.
Kwa kosa gani sasa?
Hilo hilo kweli ametamka, anataka kumuua, anafanyeje? Mama baraza hili, makaratasi chungu nzima. Akatoka hapo, akaja na hapo kwa baba mmoja mkanga samaki, na akachukua ushahidi wake tayari. Akarudi hapa, ikabidi akanikuta. Mama shwari, nikamwambia shwari. Toka huyo askari huyo na kuna nani Julius huyo.
Nani yule?
Shwari mama, nikamwambia shwari.
Hakuna toka umerudi hamna tatizo. Nikamwambia mimi sina tatizo na hamna tatizo. Akanambia mboni nimepita mote tayari nimeshachukua rekodi zao kwamba we mama umemtishia kumuua bwana Eladi Mrema. Nikamwambia mimi. Nikamwambia Mungu mwenyewe ndo anayejua. Ikabidi pale akasema hapa sasa hivi bado mmoja tu niende kwa mjumbe. Unaona? Nikatoka nikamlanio, nikatoka mimi jamani, nikamwambia mwanangu huyo hapo ambaye ni mwanangu Idrisa mziwanda wangu, nikamwambia huyo mwanangu, huyu mwanao umezaa mwenyewe? Nikamwambia nimezaa mwenyewe, hivyo kasoma mpaka form 4. Kwa hiyo msomi basi wewe hata wewe msomi, si unajua kitu gani kinachoendelea? Mimi nataka nimfunge huyu mama mwaka huu ili mimi nipate chati.
Nani anasema hivyo?
Anasema nani askari
Huyu askari. Kwamba wewe akikufunga yeye anapandishwa cheo.
anapandishwa cheo. Kwa hiyo hapa huyu mama mimi sina haja ya kumtoa isipokuwa nataka kufanya kumshindilia ili nipate cheo.
Anamwambia mjukuu wako, mtoto wako ambaye ni yupi?
Anamwambia mtoto wangu, wewe si msome, ambaye Idrisa sasa hivi hayupo. Akasema wewe si msomi, si unaelewa? Akasema mimi naelewa sana. Akasema mimi nikasikitika. Akasema mama basi we nyamaza. Ikabidi nikatoka, akatoka nipeleke kwa mjumbe. Kafika kwa mjumbe nyumba ile pale, akamwambia rudi. Namshukuru sana mjumbe, tena namshukuru na Mungu ampe maisha mema. Mjumbe ndiye alioniokoa mimi baba.
Kivipi?
Ndio alipofika pale ikabidi akamuuliza siku ya Alhamisi tarehe sijui ngapi mwenyewe kuna tukio gani wilaya hapa mtaani kwako kilitokea? Akasema hakuna tukio lolote lililotokea kuhusu raia wangu. Akasema kati ya Eladi Mrema na Mama Chipa hakuna tukio lolote. Akasema hakuna, hakuna, kwa sababu wote nawafahamu na wote raia wangu, hakuna kilichotokea. Akasema toka nimezunguka ni wewe peke yako, lakini sehemu zozote hizo nimesema ilikuwa tukio limetokea. Akasema hakuna. Ikabidi akamwambia basi tia saini hapa. Akasema kwanza nitie saini kivipi? Sema hakuna kilichotokea, mimi nimeandika hakuna kilichotokea. Yule mama kwa vile hajui kusoma akampa mjukuu wake, hebu nisomee, kweli huyu askari kaandika hivyo? Alivyoandika akasema kweli kaandika hivyo hivyo, hakuna kilichotokea. Ndipo akatoka akatia saini. Alivyoondoka ndo kufutika kwa kesi yangu mimi. Ilivyofutika kesi yangu mimi
Endelea.
tumekaa kaa, ikabidi sasa tunafuatilia kesi ya mwanetu, kufuatilia matokeo yake, watoto imefika kwenye neti ile ile, wamekuma miaka 8 tena.
Manake mara ya kwanza miaka 8. Mlivyokuja kata rufaa wakasema bado ushahidi haujitoshelezi, kwa hiyo wanaendelea na hukumu yao miaka 8.
Miaka 8. Watoto
Wakati huo ndani tayari washakaa muda gani?
wakati huo ndani washakaa kama mwaka mmoja. Kama mwaka mmoja wamekaa. Basi tukabidi tumetoka, tumerudi. Tulivyorudi ikabidi sasa tukate rufaa ingineyo ya kwenda mahakama kuu. Mahakama kuu tunakwenda kuulizia, anatuambia kweli faili lipo hapa, lakini sijui kitu gani kukata rufaa kwenu ipo hapa, lakini sasa nia wenyewe wanasema nia ipo, lakini faili bado halijaja. Tukawa tumeendelea tunakaa hivyo hivyo, tunakaa hivyo tunakaa hivyo. Siku hiyo tunaona bwana yule anakuja kuniletea barua,
Nani?
mtoto wake, mtoto wa bwana Eladi Mrema ananiletea barua mimi kusema.
Mtoto wa nani?
Kwanza akaja mwenyewe akanambia, mtaama lini?
Hapa sasa.
Hapa sasa huyu mtoto wake, ehe, mtaama lini?
Kwamba mtakuwa muame.
Mimi nikamwambia kuama, mbona mimi sielewi? Ah, mtoto wake huyo. Ah, we uelewi, lakini mzee anaelewa. Kama uelewi ni wewe tu, lakini mzee anaelewa. Kwa hiyo barua hii, akarudi akaichukua barua akanipa.
Hii barua naisoma, imeandikwa WA Mrema, SLP 18042 Dar es Salaam, ilikuwa ni tarehe 5 Julai 2011. Bwana Saidi Mohamed Chipatilo, yahusu deni la shilingi 720,000. Hii ndio barua ambayo alipewa. Sasa huyu kijana aliileta, ambaye aliileta mwaka 2011. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Katika mazungumzo yetu ya mdomo hapo tarehe 18 mwezi wa 3 2007 tulikubaliana ya kwamba utakuwa unalipa kodi ya nyumba ya shilingi 15,000 kwa mwezi hadi hapo utakapohama. Pamoja na juhudi zangu za kukusumbua deni hilo na ahadi zako nyingi kulipa, hadi leo hii haujalipa chochote wala kuonyesha dalili za kulipa ama kupunguza deni hilo. Aidha, napenda kukujulisha kwamba nyumba hii nimepangisha kwa mtu mwingine na atahamia katika nyumba hiyo kuanzia tarehe 15 mwezi wa 7 2011. Kumbuka, endapo hutakuwa umelipa deni langu na kuhama kabla ya tarehe 15 mwezi wa 7 2011, utawajibika kulipa kodi mpya ambayo ni shilingi 30,000 kwa mwezi, kodi itakayolipwa kwa mwaka. Pamoja na barua hii ni mkataba wa mpangishaji mpya ndugu Komba. Taarifa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kinyerezi.
Basi ndio barua ndo kama hivyo ulivyoisoma. Ikabidi
Hii barua mliletewa na mtoto wake kwamba nyinyi mmepangisha hapa. Yaani mmepangishwa na yeye. Na huyu baba alikubaliana naye yeye kwamba atakuwa analipia 15,000 kwa kila mwezi. Kipindi hicho mlikuwa mnakaa kwenye hema ama kulikuwa tayari kuna nyumba?
Ndio. Tumeshajenga kipindi hicho, yani tushajenga nyumba tayari
Hiyo nyumba mlikuwa mmejenga nyumba ya aina gani?
ya udongo vile vile.
Nimeona hapa ndani nyumba ni kama miti pamoja na udongo.
Ndio.
Ndio mlikuwa mmejenga ya hivyo. Juu mlikuwa mmepaua bati ama mlikuwa mmeweka nyasi?
Tuliweka bati zetu tulizotoka nazo huko kwa nyumba ya kwanza ile, tulitoa bati zile ndio tukazileta hapa.
Mlikuwa mmejenga nyumba hii ya vyumba vingapi?
Vitatu.
Kwa maana yake ilikuwa ni nyumba kubwa tu.
Vyumba vitatu na seble.
Okay. Sawa, barua ilivyofika nini kiliendelea?
Ilivyofika hii barua ikabidi mume wangu akaja akaisoma, akaenda kwa sababu imeeleza kwamba barua nyingine kaipeleka serikali ya mitaa. Ikabidi akaenda kule serikali ya mitaa kwenda kuiulizia, je, hii barua nyinyi mmeipata? Kweli mume wangu alivyokwenda kule, kweli wale wakamwambia hii barua tumeipata. Wakati huo alikuwa mheshimiwa marehemu Kafunya na wajumbe wake wakawepo pale. Akasema kweli barua hii tumeipata. Akasema sasa kama mmeipata, huyo ana nyumba hizi mbili, muulizeni nyumba gani aliyotupangisha. Akasema sawa. Ikabidi bwana yule, sio barua, walimpigia simu kwa sababu wanampigia simu. Alivyompigia isipokuwa bwana huyo akaambiwa siku fulani uje. Walivyofika kule tukaenda. Tulivyokwenda kutamka, yule bwana anatamka kusema ndio hii barua mimi nimeandika, we bwana mimi ni mpangaji wangu, umeipataje ile nyumba, umeniuzia. Huyu sasa ikabidi astuke na kusema ah, mke wangu, kumbe nani ofa yetu ametuibia huyu.
Vipi amebia
Kwa sababu tulivyoondoka nani kwenda Lindi, tulichukua vifaa vyetu pamoja na ofa, kwa sababu nyumba hii tulikuwa tukuiamini, tukampa mwanetu aiweke mule ndani.
mule ndani?
Sasa mwanetu alivyokuwa mle ndani, unajua ile nyumba ni yake yeye, aweze akampa funguo zote huyu kijana. Cha msingi ikabidi yeye ana funguo yake, ndo alipoingia mle ndani kuiona ile ofa, ndo akafanya nini? Akaichomoa.
Sawa, mtazamaji, kama haujaelewa, huyu mama anamaanisha kwamba hapa wakati wanahamia hapa walipewa karatasi ambayo inawaruhusu wao kuishi hapa na kujenga nyumba na maisha yao kuendelea. Ile karatasi hawakupewa hatimiliki, waliambiwa tu hii tumewapa kama ofa bure yani, si ndio? Waweze kukaa hapa, na wakaandikiwa karatasi ya uthibitisho kwamba hapa ni makazi yao na wanatakiwa waishi hapa na haya ni mazingira ya kwao. Hawakupewa hati. Sasa wakati huyu mama na familia yake wanaishi hapa, wakawa wameingia makubaliano ya mazungumzo mazuri na yule bwana ambaye wanasumbuana miaka yote. Sasa Kijana huyu mama alienda kuishi kule. So alipokuwa anaishi kule kwa usalama na mazingira ambayo alikuwa anaishi, huyu mama akaona ile karatasi ya ofa aliyokuwa amepewa na serikali waipeleke kule kwa mtoto wake akae itunzwe kule kwa sababu nyumba ni nzuri. Sasa ilivyotunzwa, huyo mwenye nyumba sasa ambaye ndo adui yao sasa akaenda akaingia ndani kwa sababu alikuwa anafungua. Huyo kijana alikuwa hayupo, akaingia ndani. Alivyoingia ndani akaitafuta ile karatasi akaichukua. So baada ya hapo ndo haya ambayo yanaendelea. So huyu bwana Mrema alichukua ofa yenu.
Ndio.